Mada yangu mimi ya leo si mada mpya, lakini inaweza kuwa mpya kwa kuwa kueleza haswa hichi kitu ni kitu gani. Mada yenyewe birrul walidain. Kwa nini birrul walidain? Yani kuwafanyia wema wazazi, kuwatendea wema wazazi. Kwa nini nikachagua hii mada? Ndugu zangu, kuna watu hufikiria kwenda mbio kwa ajili ya kutafuta kuwalisha wazazi bila kuwaonesha kuwa unawathamini. Yani kuna watu wanawafuga wazazi. Kama kuna watu wanawafuga watoto, kufuga ni vipi yani? Kufuga ni mnyama. Yule ng'ombe ukisha kumpa chakula, hana haja busu, hana haja kumwambia inshallah ulale salama, inshallah nimekujulia tu hali. Muhimu amempa chakula, kuisha. Hii inaitwa kufuga wanyama. Na kuna watu wanaishi na wazazi wao namna hiyo, anamlipia nyumba, anamlipia, anamtilia chakula, kuisha. Pengine hata simu hampigii, hata kumjulia hali, hata kwenda kumwangalia, hata. Leo nataka kuchambua mimi na wewe tujiangalie, je, ni tuko katika watu ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewaita ni watu ambao kwamba wanawajali wazazi wao? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia, wawasaina al-insana biwalidayhi husna, tumemuhusia, yani Mungu amemuhusia kila mwanadamu, si Muislamu tu, mwanadamu yoyote, biwalidayhi, kwa wazazi wake, husna, kumfanyia wema. Na kuna tofauti kumfanyia mazuri na kumfanyia wema. Husna, ihsan, sisi kuna kitu tunaita kulipa fadhila, yani mtu amekufadhili na wewe umlipe fadhila. Ihsan kama alivyoelezea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, an tuhsina ila man asaa ilaika, yule alokufanyia mabaya wewe mfanyie wema, ndio ihsan. He, amezidi. Yani mtu anifanyie mabaya, yani mtu amenitukana mimi nimsifu, ndio ihsan, ndio ihsan. Lakini kumfanyia wema alokufanyia, ile nkulipa ihsani, si kumfanyia, ile nkulipa. Na ndio Mwenyezi Mungu akasema, basi ikiwa wewe huwi binadamu, hal jazaul ihsan, basi angalau haiwi malipo yalo kufanya ihsani, leo mlifanyia ihsan. Lakini haya ni masala ya kuwa ndio tabia, lakini kwa kuwa wewe waitwa muhsin, na ujue Mwenyezi Mungu akasema wallahu yuhibbul muhsinin, Mungu anapenda wale muhsinin. Muhsinin ni wapi? Wale ambao hawajafanyiwa jema na mtu yoyote akawafanyia mema. Hajakualika ukamwalika, hatabasamu mbele yako wewe ukatabasamu, hakuchangamkii wewe ukamchangamkia. Lakini sio yule anichangamkia bwana, lazima na mimi nimchangamkie. Mwalipa na hisani, wewe walipa hisani. Wa antutia man haramaka. Mtume swalla sallam akaendelea kuifafanua zaidi, si tu asiyekupa we mpe, hajawahi hata yule yuenda baharini, yule yuenda kondeni, sio shamba, yuenda shambani, hajawahi kuniletea hata siku moja chochote, mimi nimletee? Kwani mimi sina nyongo? Ndo unayo, umepewa kusudi umize matungu. Kwani mimi mtume sina nyongo? Mtume ana mbili, si moja. Manake ndo akavumilia sana. Asokuwa na nyongo ndo asovumilia. We Mungu alikuwekea haya, mbona malaika hawakuwekea haya? Kwa sababu hakuwapa nyongo. Jamanini, kuna daraja nyingine hazipatikani kwa kuswali. Na ingekuwa ibada, mimi siku zote huelezea ibara hii. Watu wanaona ibada ni kuswali, kufunga, kwenda Maka, kutoa zaka, bas khalas. Hizi ni ibada zaitwa ibadatu shaairia. Hii ibada hii ni nyepesi sana na Waislamu wengi waijua. Ibada ngumu ni ibadatu taamulia, vipi kuamiliana na wenzako kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii Saidina Jaafar bin Abi Talib ndio aloielezea wakati alipopambana Na Ashama Najashi akasemaje? Kunna ahla qaumin jahiliya, sisi tulikuwa watu wa jahilia. Sio Kiswahili kwambia bwana zama za jahilia, hata sisi tuna zama jahilia. Jahilia ni zama kabla hayatumilizwa mtume, yani wewe kabla mtume hajatumilizwa huko hai. Tena mtu anakuambia bwana, hey, wakati wangu wa jahilia bwana. Wakati wako lini wa jahilia na wewe umezaliwa Muislamu? Jahilia ni ule mtu ambaye kwamba alikuja akaukuta Uislamu haujaja, kisha Uislamu ukaja, ndo kunna usiona. Saidina Jafar anasema wazi, tulikuwa kauman jahilia, naabudu al-asnam, tukiabudu masanamu, wanati alfawahisha, tukifanya machafu yote ya waume kwa waume, ya wake kwa wake, ya mume na mke, wanusiul jiwara, jirani hakuna kuthaminiwa, jirani hakuna kupewa haki zake, wanaqta'ul arham, tukikata kizazi, tukisema uongo. Angalia, amehesabu yale mabaya yote, hatta ba'atha Allahu fina, mpaka Mungu akatumilizia mtume, naarifu hasabahu wa ifahu wa afafahu wa sidqahu, mtume ambaye twamjua, tumeikulia na yeye, tumswalie mtume. Katumilizwa mtu ambaye kwamba sisi twamuelewa, kijana kakulia kwetu, tumemuona vipi alikulia, twamjua ule ukweli wake, ana ukweli kiasi gani. Ehe, mtume huyu alikuja kwa mambo gani? Sema fa amarana bisidqi. Hakusema Saidina Jafar akatuamrisha tuswali, amesema tu amarana an na'budu Allaha wala nushrika bihi shay'a, tumwabudu Mwenyezi Mungu na tusimshirikishe. Kisha alijua kwamba nyinyi kuswali itakuwa kazi rahisi. Wa amarana bisidqi, kwanza akatuamrisha jamani, kuweni wa kweli, kuweni wa kweli. Hebu kwa nini muongope? Kitu gani kinawafanya nyinyi muwe waongo? Amarana bisidqi wa husnul jiwar, tuishi vizuri na majirani. Wa adail amana, ukiaminiwa tekeleza. Mtu kakuamini kwa jambo lolote, kuwa mwaminifu. Kisha akatwambia wasilatur rahim wal afaf, tuunge kizazi. Hakuna njia ya kukata kizazi, hakuna njia ya kugombana, hakuna njia ya kutengana. Wal afaf, afaf ni kujikataza na zinaa, jambo lolote ambalo kwamba linahusiana na zinaa, hata kuizungumza katika. Nani aliotoa hukumu? Qadha rabbuka, aliotoa hukumu ni Mola wako. Ehe, Mungu ametoa hukumu ya nini? Alla taabudu, nyinyi musimwabudu illa iyyahu. Tumejua hatufai kumwabudu ila Mungu. Hiyo hukumu Mungu ameitoa, haifai kuabudu ila yeye. Kisha akatoa na hukumu gani? Wabil walidaini ihsana. Mungu ashahukumu, lazima sema, lakini bwana mzee huyu bwana. Mungu ameshakutoa hukumu, mzazi wako mtendee wema, lakini huyu wewe mtendee wema kwa kuwa ni Mungu wako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema kwamba wabil walidaini ihsana. Tena angalia hapa sasa tunaanza kuelezea makosa yetu. Mwenyezi Mungu asema imma yablughanna indaka. Subhanallah. Imma yablughanna, wafikie kwenye uzae, yani wazeekee wapi? Indaka, wazazi watakawazekee kwako. Leo kitu cha kwanza sisi tukishaoa ni kutafuta pa kumpangishia mzazi, na Mungu hakusema wazeekee, wazeeke kwako, yablughanna indaka alkibar, ule uzee ufike. Angalia, uzee umecheleweshwa mwanzo, wafikie kwa nani? Kwako wewe. Kufikia kitu gani? Alkibara, uzee. Kama Mungu alisema imma yablughanna alkibara, Ima yani wazeeke wakiwa kwako, wafikiwe wakiwa kwako, wafikiwe na nini? Uzee. Manake kabla ya uzee wao waweko wapi? Muko na mimi? Wazee watafurahi leo. Lakini kila mmoja naye ajipime, naye mzee wake alimfanyia vipi. Sikiliza tabiri ya Qur'ani. Lao Mwenyezi Mungu angesema imma yablughanna alkibara indaka, ni kwamba wakizeeka ndo wawe wameshazeeka kwako wewe. Wafikie wakiwa kwako, wafikiwe na kitu gani? Alkibara. Huo uzee ufike wakiwa na maana mimi nikikwambia saa 6 ikukute ukiwa msikitini, utaweza wewe ikukute saa 6 uko msikitini kama hutokuja kabla saa 6? Ha? Yaani saa 6 tayari na mimi tayari. Ha? Saa 6 imeingia ndio na wewe ukafanya nini? Kuifikiwa haswani kwamba kabla saa 6 wewe uko wapi? Sasa Mwenyezi Mungu kwa mujibu wa hii aya atuambia kabla hawajazeeka uhakikishe wako wapi? Wako kwako. Yaani wewe ndo wanaishi na wewe, kisha wazeeke tayari wanaishi na wewe. Ima wote wawili ikiwa Mungu amekujalia unao wote wawili, au mmoja ikiwa hukuwawahi wote wawili. Subhanallah. Leo ni wangapi wanawapangia mzazi anawapangia. Sasa unajua mzee, mimi naoa, utapendelea nikutukulie nyumba wapi? Au mwanamke akwambia bwana, mimi kama nikuja kukaa na mamako au na babako, kwani nimekwambia uje umtumikie babangu na mamangu? Sasa wewe unataka kuja kukaa na mimi, mimi nikae na wewe, lakini mimi sikae na wazazi wangu. Wewe unawazimu, nenda, mimi sikutaki. Lakini na wewe pia, wewe alitaka lile la kuwa wewe utakuwa hukai na nani? Na wazee. Sisi wanaume, mwanamke hana khiari, mwanamke hupangiwa. Mwanamke, na ndio ukaona katika sharia ya Kiislamu mwanamke hajapewa jukumu la kutazama wazazi. Jukumu la kutazama wazazi amepewa mwanamume. Sasa wewe mwanamume, mkeo akwambia kwamba bwana, mimi niko tayari kuolewa, lakini kuja kukaa na mzazi wako, na ukiwa wewe wakaa na wazazi wako mimi sitoweza. Mwambie, na kiwa wewe hutoweza kuja kukaa kuwa mimi nikae na wazazi wangu, na mimi pia sitoweza na mimi kukaa na nani? Na wewe. Kuna watu mimi nawajua, ikifika sikukuu, kila sikukuu amweleza mke wake vizuri, kuanzia mwaka wa kwanza kuoana, bwana, sikukuu mke wangu ima nifuata mimi lazima nkale na wazazi wangu. Wataka kuja kula na wazazi wangu, ahlan. Na wewe ikiwa watamani kwenda kula na wazazi wako, sawa. Mume wangu itakuwaje bwana sikukuu bila mimi? Kamwambia sikiliza, mimi kuanzia nizaliwe hula sikukuu na nani? Na wazazi, na bado sijashiba. Leo nkupate wewe, ni wewe ndio bora kushinda wazazi wangu zamani. Ikiwa wewe waweza kula sikukuu bila wazazi, nifuate, lakini mimi siwezi sikukuu bila kwenda kula na nani? Na wazazi wangu. Sijui umenifahamu? Bila ugomvi. Wewe watamani kwenda kula na wazazi wako, ahlan wa sahlan, kwa sababu ndio ulozoea. Wewe kuanzia uinukie mdogo, wainukia siku, kila sikukuu uko na wazazi, kila sikukuu na wazazi. Kwa nini leo usahau mara moja, umeshasahau kuwa na wazazi wako? Kwa hiyo mimi sijasahau, na wewe una khiari, wataka kunifuata mimi lakini kwa wazazi wangu, twende. Wataka kwenda kwa wazazi wako, sawa, lakini sikukuu ya kwanza mimi. Au wataka siku ya kwanza tukale kwa wazazi wangu, siku ya pili tutakwenda kula kwa wazazi, sawa, lakini ni khiari. Naam. Au idi ya mfungo mosi huyu, idi ya mfungo tatu huku, sawa. Lakini uzuri si ni kwenda kula sikukuu tu, kwani nyinyi mnataka sikukuu nyingine? Kama wewe wataka wazazi wako, mami nitakuja huko niekeni chumba, wewe hutakula sikukuu na wazazi, utakula sikukuu na mkeo. Wewe sikukuu wataka wazazi, kaa na wazazi wako, deka mbele ya wazazi.
Na yeye mwate akadeke na wazazi. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uff. Hufai kuambia wazazi wako uff. Uff ni kilma cha Kiarabu hakina chini yake. Yani uff maana yake kama ah. Yani saa ingine mtu anaambiwa na mzazi wake, ah, mama leo ziko juu, haifai, haifai. Ah, mama naye si angeniambia kabisa, amenituma sokoni tena amekuja, mbona kutungukutukulia, hana ndo kantukulia. Ah, subhanallah, mama si angeniambia jamu iliyoko. Tunasema zaidi ya ufu. Hufai kulalamika kwa jambo lolote kuhusiana na wazazi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika masala ya wazazi alisema maneno haya. Alikuja mbadui kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mbadui yani ni watu wa mashamba. Akamwambia, ya Rasulullah, jitu ubayi'uka ala alhijra, mimi nimekuja kukubai kwamba nataka kugura, na mimi ni wenye kugura, lakini mimi nataka kugura kutoka Maka kwenda wapi? Wataraktu abawaiya yabkiani, lakini wazazi hawataki, hulia. Mtume akamwambia, irji ilaihima, warudie wazazi wako, faadhikuhuma kama abkaitahuma, hakikisha umewachekesha kama ulivyowaliza. Ataka kugura huyu, lakini wazazi wanalia. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam vipi, hakuja kumwambia mimi nataka kugura. Oh, we Muislamu wa kisawasawa. Wazazi na watu walikuwa wa kweli, lakini mzazi hataki. Mbele wanalia, rudi. Leo mzazi anakwambia, mwanangu, usiende Arabuni, kaa na mimi, nitapata tabu mimi. Mama, sasa tutakula nini? Msikilize mama, utajua utakula nini. Kula radhi ya mama ni bora kuliko kula hicho chakula ukipiganiacho. Mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Rasulullah, idhan li bil jihad, niruhusu nenda nikapigane jihadi. Mtume akamuuliza sallallahu alayhi wa alihi wasallam, swalieni Mtume, ahayyun walidaka, je, wazee wako wako hai wewe? Akasema naam. Akamwambia fafihima fajahid, pigana kuhusu hao wazazi. Jihadi yako wewe ni kuwasimamia hao wazazi wako. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi. Sahaba mmoja alikuwa ataka kufariki, huko kwenye kufariki, wenzake wamekuja kumtembelea mgonjwa taabani, anamwambia la ilaha illa Allah, ile asema la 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 la. Ah, huyu vipi? Huyu si mtu tunakuwa naye msikitini saa zote. Kila wakimwambia sema la ilaha illa Allah, sema la la la, hasemi. Wakenda wakamwelezea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya Rasulullah, fulani amehudhuriwa na kifo, lakini kila tukimwambia sema la ilaha illallah hasemi. Mtume sallallahu alaihi wa sallam moja kwa moja akakliki, akauliza wazazi wake wako hai? Akasema mamake. Akasema niitieni. Akaoitwa mamake, akamwambia mwanao unajua anataka kufa. Nafe sure. Nafe mwana kufa kule kwetu, nafe mwana kufa. Ah, sawa, lakini afe mwana kufa, kwa nini hawezi kusema la ilaha illa Allah? Asema msamehe. Asema mimi simsamehe. Kwa nini msamehe? Asema huyu kuanzia aowe amemthamini mkewe, mimi hanijali tena.
Ingawa hapa kuna masala muhimu, kuna watu wengine, kuna wanaume wengine hubadilika wakioa, upande wa wazazi wakadhania ni mke amembadilisha mume, kumbe ni jidume lenyewe limekuwa hewala bibi. Kule kwetu kuna biskuti zaitwa HB, hewala bibi, yani lile jike halina nafasi hata ya kumuyulia mamake. Hathamini tena wazazi, hajali tena wazazi, hawatambui tena wazazi. Ye shughuli zake zozote ni mkewe, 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 mkewe. Sasa mama analalamika kwa Mtume swalla sallam, asema huyu kuanzia aoe hanijali tena mimi, hanitambui na mimi simtambui. Msamehe, asema mimi simsamehe. Mtume akawaita masahaba akamwambia, nendani kanikusanyieni kuni. Yule mama akauliza za nini? Asema watani tumchome. Kwa nini? Asema afadhali tumchome moto hapa kuliko moto akhera. Yule mama, mama ni mama. Wallahi kama ni mke ulikuwa ukimtesa namna hiyo, angesema mchomeni. Takiani mimi kwani mchoma na mimi? Lakini angalia mama akasema mmemsamehe ya Rasulullah. Kumsamehe baada ya muda kidogo tu jamaa amekuja akamwambia ya Rasulullah, ametamka shahada. Kumbe ilikuwa imemkataza ni ile kutomjali. Kutomjali sio kumtesa. Leo kuna watu watesa wazazi wao, huyo hamjali tu, hamjulii hali, hajui ana njaa, hajui ameshiba, hajui akiwa mgonjwa, hajui. Kakosa kusema la ilaha illallah mpaka mzazi alipomsamehe. Ndugu zangu, hakuna mtu anayekupenda bure kama mzazi. Hakuna, hakuna anayekupenda bure, si kwa sababu yoyote ila mzazi. Lakini tujiulize suala, je, kumbusu mzazi mkono, kumbusu kichwa ndio birrul walidain? Wenyewe wakwambia la tujadil walidak wa in kunta ala haq, usijadiliane na mzazi wako hata kama wewe ni mkweli. Mwambie sawa mzee, sawa mama. Fulani haiku sijui fulani, mambo ya kikawaida, masala ya kidini, mbainishie ile hukumu, mbainishie mama, la sidasahau, hai si tatu ni mbili. Haya masala ya kidini, lakini mambo ya kikawaida tu, mama, labania zipikwi hivyo, sijui ziko labania hapa? Hakuna labania, zaitwaje? Ha? Fagi. Haya, fagi hapo tutasema ya huko. Majimbi. Majimbi yako, mihogo tele au mabungo. Mama, mabungo hayauti baharini. Usishindane naye. Kumbe mabungo uta baharini. Mama. Ili usije ukamwambia mama mabungo haya ujuao wewe, mimi sijui kitu. Nini mmesoma? Umemuudhi kumuudhi. Au samaki ukamwambia kumbe ule kule ule tafya ana mamba mengi kama mkundaji. Mama. Sijui ukamwambia haya basi mimi sijui. Usijadiliane na mamako kuepuka kufanya nini? Kumuudhi. Sayyidina Ali bin Abi Talib asema man ahzana walidayhi faqad aqahuma, mwenye kuwahuzunisha tu kamfanya akasikia huzuni nini, umeshindana na yeye. Sasa kuna watu hushindana na wazazi wao, manake kuna wazazi wengine nao mpaka sasa bado hawayakomaa kiakili, wako kwenye mipira. Kuta mzazi bado haipenda timu, tutawafunga. Mwambie sawa, so, tutawafunga sisi, huyu Simba, huyu Yanga, leo tutawafunga. Hamtufungi, tutawafunga. Leo tuna maplayer wazuri, hamuna wazuri. Ya mambo haya, hata wewe na mwingine usishindane. Mbali kuwa yamefikisha mambo mahala pabaya, watu kwenda kuweka rehani wake zao. Lakini mimi siwalaumu wale wenye kusema mi ukinifunga mke wangu rehani. Mimi mlaumu ule mke alokubali kuwekwa rahani, maana yake hana thamani. Mwambie jiweke wewe mwenyewe mwanamume, mwambie nikifungwa njoo nioe. Pumbavu sana mwanamume kama huyo. Wewe unasema wazi wazi mke wangu njooni mumchukue. Ya akhi, hatuko masala ya kifikihi yako vipi? Lakini huyo hampendi mke.
Huwezi kumweka mke wako na rahani ati kwa mambo ya mipira. Licha mipira, hata jambo gani la thamani, wala hakuna dhihaka hizi. Akhi, dini haina dhihaka, na haswa masala ya ndoa ndo hayana dhihaka kabisa. Ala kulli hal, usishindane na mzazi wako, hata kama masala ya mipira akakwambia sijui timu fulani ni tajiri zaidi ulimwenguni kushinda, mathalan, mtu akasema timu hizi hapa mtaani kuna timu gani? Hakuna, si hapa hakuna yuao. Hii timu ya hapa mtaani, sema timu hii ni bora kushinda timu zote ulimwenguni, ndio timu tajiri. Mzazi wako amekwambia, mwambie ndio kweli umepata. Timu ya hapa fulana kauka nkuvae, ni hizo hizo kila siku, ni hizo hizo. Fulana player akitaka kuingia mpaka akupe, abadilishe akupe wewe uteze nalo jasho onekane kama na wewe umeteza kitambo, kupe jasho la mwenzako. Nini yote kimbia. Albiru, kuwatenda zema wazazi wako, sio kwa kuwabusu wao kichwa, sio kwa kuwabusu mikono, sio hata kuwabusu miguu, inama ubusu miguu, la, bado sio kumkumbatia. Hey, sasa kumtendea wema wa mzazi wako, kumuonesha heshima mzazi wako ni nini? Asema antastashifa ma fi qalbi walidayka, ni kupeleleza mzazi kiliomo moyoni mzazi wako atamani nini kabla hajakwambia. Yani kijana mwema ni yule ambaye atakuja na samaki kuhisi kwamba mamake atamani samaki. Mama, ulijuaje mwanangu kama anatamani samaki? Sio ukae mpaka mama, wallahi nimewatamani samaki sijui lini sijawala. Bado wewe. Yaani wewe pekua ule moyo wa mamako. Kuna watu wanajua wake zao wanatamani nini. Mke wangu hutoamini, fungua hapo. Mume wangu unjuaje kana nataka kuku? Ushawahi kufanyia mamako hilo? Wewe ni mke wako tu. Sasa albir ni kupekua moyo wa mamako ukajua anachokitamani ukamletea kabla haja kwambia. Albiru ni kujua ni kitu gani wazazi wangu wakipenda ukafanya haraka kukifanya. Hii ndio albir. Wazazi wako wapenda prawns, umesikia tu umeanza msimu wa prawns, lete. Wazazi wako wapenda nini tena? Doriani, umesikia tu umeanza, mletee. Wazazi wako usingoje mpaka tena. Kuna wengine ati mpaka aje muulize, ma nikuletee doriani, mletee. Kama hataki atakwambia mwanangu, nilikuwa siku hizi hata siyapendi tena, lakini asante. Wewe una ndogo ile asante ya mzazi? Wewe una ndogo asante ya mzazi? Lakini wanakawataka kuambia mke wako wasema, leo usiku inshallah taswali uzuri. Nini asante ya mzazi wako? Naam, utadhini na kuswali, tutadhini na kuswali, si tu hapa, kama si makosa. Albiru ni kujua mzazi wangu anachukia nini, ukaliepuka kabla hajakwambia mwanangu, unajua mimi sipendi uchelewe usiku. Mwanangu, mimi sipendi kusikia wewe umeingia kwenye mambo ya siasa. Mwanangu, mimi sipendi kusikia wewe washindana mambo ya mipira. Wewe kile kitu kukijua kabla hajakwambia ukakaa nacho kando. Mwanangu, mimi mambo ya kutembea na pikipiki mimi sipendi. Umesikia tu kwa mbali kwamba mama hapendi kitu fulani, baba hapendi kitu fulani, khalas. Haya, mzazi amekwambia, lakini sasa mama, mimi nitafanya vipi sasa? Si ndio maisha mama? Kisha tu wewe ujifanya wewe ni katika watoto bari. Mrongo. Mrongo. Albiru ni kuhisi umekaa na wazazi, mkwenda kuchukua glasi ya maji, maji.
Mwanangu alikuwa sina haja maji, lakini yani umehisi tu kwamba mzazi wangu kama ataka maji, mzazi wangu kama ataka kanga, mzazi wangu kama ataka TV mpya, mzazi wangu kama ataka. Hii ndio maana albir. Mzazi wangu kama atamani kwenda kutembea, mzazi wangu kama atamani kupelekwa hija, mzazi wangu kama atamani kupelekwa umra. Hata saa ingine muelezee tu, mama, mi katika kitu ninachotamani Mungu anipe safari ya umra na wewe. Inshallah mwanangu. Wewe una ule mzazi atakwambia nini? Lakini tena wewe enda swa, ma niombea na mimi Mungu inshallah natamani kwenda umra na mke wangu. Ule mama utamtia uchungu, utamtia unyonge. Kwanza kuna mambo msiwashirikishe hawa watu wawili. La huyu liache la huyu huyu, na la huyu liache huyu. Ya mama usimweleze mke wako, maanake hawa watu wawili ajabu, utafikiri yani mama huona mke amekuja kumtukulia mapenzi ya mwanawe, na mke huona huyu mama peke yake ndio aweza kucompete na mimi. Ya akhi, mimi mke wangu mamangu atabaki mamangu, siwezi kumtamani mamangu. Wewe una wazimu? Mimi siwezi kukuoa kwamba nakupenda uwe mama, nimekuoa kwa sababu ya mapenzi uwe nani? Mke. Mimi nikuita mama, wewe una wazimu? Huyu amenizaa, huyu ameninyonyesha, huyu amenilea, huyu amenisikitikia, huyu amesumbuka, huyu ameteseka, huyu amepata tabu. Wewe leo wataka utukue yote yale aliyosumbuka huyu. Wewe leo umekuja kupata boflo tayari kwa bakery, walokanda unga, walotia maji, wakausukuma, wote wale hawana maana. Wewe ulikuja tu huyu alokuuzia tu hapa bakery ndio muona. Lakini ndio kawaida ya binadamu. Ule alotunga sinema mwanzo mpaka mwisho hana maana. Ule aloteza ile sinema yeye amepangiwa, halisi lolote. Ukamwambia tu nitolee ile story mwanzo mpaka mwisho haijui. Lakini ule extra ndo athaminiwa. Na si akili yake yale yote. Bwana hodari kwa mchezo. Hodari amepangiliwa. Lakini ule anayetengeneza hathaminiwi. Yaani mamangu amesumbuka miaka 20 kunitengeza mimi mpaka ikawa Izudini. Leo na Mungu asijalie. Wataka nikuthamini wewe uliokuja kunikuta mimi tayari najua kila kitu. Usikose akili hiyo. Huyu ana haki yake na huyu ana haki yake, lakini first priority, wa kwanza kupewa kipaumbele ni nani? Mzazi. Albirru huwa an tahrisa ala rahati walidaik. Hamu yako wewe mzazi wako awe na furaha. Hamu yako, mama vipi, baba vipi, mzima inshallah, una neno, kila kitu nyumbani endeleaje? Mama naye uko sawa? Mama mimi nataka wewe na baba niwapeleke out. We mama mimi wewe na baba nataka niwapeleke umra, nataka niwapeleke hija, nataka niwanunulie gari mpya, nataka. Yani hamu yako wewe wazazi wako waishi kwa raha. Walau kana ala hisabi saadatik, hata kama itakukosti wewe ukose furaha, ukose, lakini hakikisha wao wapate maisha peace of mind, waishi kwa raha. Ilikuwa ni raha yako wewe mathalan leo kuna watu wapenda kuangalia mipira nje, hata kama nyumbani iko, sijui wakiangalia nje ndio wanafunga kikweli, ikiangalia nyumbani ni urongo. Kwani ule mpira ukiangalia nyumbani kwako umekuwa ni, lakini raha yake ndende. Mamako au babako hapendi lile, potelea mbali, sendi nde. Raha yangu mimi nikajumuike na wenzangu tutizame, si ndio? Raha yangu mimi sijui jambo fulani tukafanya na wenzangu, lakini wazazi maadamu hawapendi, niko tayari kukosa ile raha yangu kwa kuchunga raha ya nani? Wazazi. Kadhalika mi sipendi kulala mapema. Raha yangu mi usiku kidogo niingie huku huku, nifanye hili nifanye hili nifanye hili, lakini wazazi wapenda mimi nilale mapema. Maadamu wao wapendelea wewe ulale mapema, acha raha yako kwa ajili ya kuwaonesha wao nini muko. Raha ya wazazi ni wewe ulale mapema. Raha yako wewe mwenyewe ni wewe uchelewe.
Lala, ukilala mapema wewe huwa huna raha. Mambo kulala mapema kama watoto wadogo. Maadamu wazazi wataka ulale, wewe ni mtoto mdogo. Waswahili kwambia mtoto kwa mzazi hakui. Kuna mambo tu utakuwa. Ulipokuwa mdogo waweza kuwa mzazi wako amekaa ukaenda ukajipakatisha, sasa hivi urongo. Huwezi kujipakatisha. Ulipokuwa mdogo pengine unaweza kupeleka mama ukapeleka peleka mikono kifuani, sasa huwezi tena. Mama yako ni ule ule, lakini kuna mambo hayendi. Lakini kukua kwamba katika maamrisho na makatazo bado wewe unabaki ni kijana. Sheikh Izzuddin, hata kama mamako anakuita Sheikh Izzuddin, amekuita tu, lakini wewe bado wewe kwake yake ni mtoto. Mimi sipendi mambo ya kuchelewa chelewa usiku. Siku hizi mji si mzuri. Ahlan wa sahlan na marhaba. Sawa mamangu, sam'an wa ta'a. Albirru ni antafidha ala walidayka min malik walau kanat tamliku almalayin, ni uwape wazazi wako hata kama wanazo. Kuna watu mama nimpe nini mwenye pesa tele, mpe. Usione kwa mamangu, mama na baba wao wana pesa kunishinda mimi. Sasa mimi ndio nipeleke mamangu 5,000 ndo nimefanya nini? Mpe, mpe. Na ukimpa, manake kuna watu zingine, sasa mama au baba si anazo pesa, si akodishe, kwa nini mimi nimlipie mimi nyumba? Mlipie zile pesa zake, watumia nini? Usiwe na haja kutaka kujua. Maadamu yeye hajakukataza, si ajijua anazo pesa. Mzazi wako ajua anao pesa, hajui? Lakini mwambie mimi nitawalipia, mimi nyumba nitalipa mimi, mimi chakula nitalipa mimi, mimi ration nitaleta mimi, mimi mfanyikazi nitalipa mimi, mimi umeme nitalipa mimi. Usikae kisha kuuliza, lakini wao wazazi wangu pesa zao ufanyia nini? Watakiani? Watakiani? Hii ndio albir, uwape wala usiwaulize, bal usiwape kisha ukauliza, lakini wana haja nazo? Mama, mimi hizi pesa nikupaa wewe, una haja nazo? Una shida nazo? Umefanya jambo la makosa sana. Wewe umewapa khalas. Mama, hizi senti usifanye nini? Lakini wewe sio na haja kumpa. Kadhalika ijielewe wewe kwamba hapa ulipofikia ni bidii yao. Wao ndio waliokesha usiku kwa ajili yako wewe. Wao waambiwa mtu peke yake ambaye kwamba aweza kumtibu mtu na yeye ni mgonjwa ni mama. Yaani mama humuuguza mtoto na yeye ni mgonjwa. Mama humlisha mtoto na yeye ana njaa. Mama humlisha mtoto na yeye ana kiu. Mama humlalisha mtoto na yeye anasinzia. Hajali haya yote. Sema ngoja na mimi mwenyewe nipumzike. Ngoja mwanangu mwanzo apumzike. Wewe leo umekuwa wauliza ana shida nazo, ana haja nazo, azitaka, nsipompa si anazo yeye? La, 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 la. Albirru ni kutowafanya wazazi wako wakasumbuka tena baada ya sumbuko walonalo kwa ajili yako wewe. Jaribu una uchungu wowote, hakuna mtu ambaye kwamba hawezi kujipurukusha. Na hapa ndipo sisi tukosea sana, haswa wanawake. Mzazi hawezi kupurukusha unapomwambia mimi jana sikulala. Mbona ulipokuwa umelala kumwambia mama, mimi jana nililala? Haswa wanawake, wakati mumewe au pengine na wanaume iko mijanaume mingine namna hiyo, mama niombee Mungu mke wangu umenikoma hapa. Na mwanamke, mama niombee Mungu huyu mume, kuanzia jana maneno tu. Lakini kuanzia juzi ulikuwa ukaenda kulishwa skirimu, mbona hukumwambia mama ulishwa maskirimu tu? Yaani wewe zile stories za stress unazozipata kwa mwenzio zote ndio unaenda kumweleza nani?
Mzazi hafurahi, mzazi hafurahii unapomwelezea mzazi, ukamweleza tu kichwa leo chanisumbua mama, ushamkosesha. Na ndio Sayyidina Ali hapa akasema man ahzana walidei, ukimhuzunisha jitahidi mzazi wako asijue tatizo ulonalo. Asante. Jitahidi tatizo ulonalo mzazi wako kuwa kinyume. Vipi lakini? Mama alhamdulillah. Vipi na mkeo? Mashallah, utafikira toka peponi, kumbe mekukoma za hapa. Yaani wewe atamani ardhi ipasuke, afanya nini? Adondromee. Lakini mkeo mamako yote wakimbia, mpaka mama ameyasikia, mwanangu, kumbe we mkeo au mumeo umekukoma zako, we hunambii. Mama tuko sawa tu. Nini wakimbia kufanya nini? Kumtia mama na nini? Maudhiko. Lakini kuna watu hawajawahi kuelezea salbiati, wao ni ijabiyati. Zile habari mbaya tu, hiyo ndio ma uko na mtu hapo, bismillah. Wallahi kuna wazazi wakiona simu ya watoto wao mwanzo wataswalia, watasoma salatu nari, Allahumma salli salata kamila wasallim salaman tama. Wana hofu, waogopa, hakujui kuna, kwa sababu hapati simu za furaha, hapati simu za uzuri, simu zipatikanao zote, nimefukuzwa kazi, sijui nimetukanwa, sijui nimekorofishwa, sijui. Sasa albirru ni kutompa mzazi wako habari za kumhuzunisha. Meza lile donge, lakini mzazi wako asijue. Albirru istijlabu dhahikatuhuma, ni kufanya bidii uwachekeshe wazazi wako saa zote, wawe furaha. Kila ukenda wewe ndio wazazi wanaona mwanangu, ehe, nimekutamani, afadhali uje na mimi ngaa nione raha, afadhali na mimi ngaa nikuone na mimi nitabasamu, afadhali uje na mimi ningaa ni tononoke, afadhali uje na mimi angalau ni jitanafas, afadhali uje na mimi. Kuna wazazi watoto wao wasipokuja kwao ni kheri, wasijalia asije Rabbi, na kesho asije Rabbi, na kesho kutwa asije, hiyo juma pia Rabbi alikuweka mbali huko. Wako watoto namna hiyo. Lakini kuna watoto salama, sijakusikia mwanangu mzima, lakini nimekutamani tu sauti yako. Na wewe yani kuketi paka mzazi akwambia nimekutamani sauti yako, hata simu basi huwezi kumjulia, mitandao iliyojaa namna hii. Na wewe kupunguza punguza punguza simu, unajua hizi simu sana nazo. Simu kwa mzazi punguze, usipunguze. Wewe uko tayari kupunguza mapenzi kwa mzazi? Namalizia na hii nukta ya mwisho. Albirru laisa munawabatin wadhifia, kutenda zema wazazi si kazi ya shifti. Vipi yani? Kuna watoto hukaa haswa wakasema, sasa bro au sasa sister, mi bwana, mi nitamlipia mama internet, wewe nyi mumefeli. We lipa ule uwezo wako wa mwisho kile uwezacho, lakini usichague mimi nitalipa hichi, we lipa hichi. Wallahi kuna watoto wanaishi na wazazi wao kwa percentage, lakini wao watakawaishi wao wazazi wao waishi na wao kwa full percentage. Mimi siku moja kuna familia wenyewe tena wamekaa kwa pamoja, akamwambia ustadh, tumekuwa kwa loudspeaker. Akamwambia bismillah, hakuna neno. Kuna swala tuko ndugu hapa tutakuuliza. Sisi tuna mzazi wetu amebakia, nini jukumu letu kwa huyu mzazi? Twaweza kugawanya vipi majukumu?
Nikamwambia mwaweza kuyagawanya hayo majukumu kwa kugawanya kwa mapenzi ya wazazi juu yenu nyinyi. Nyinyi mtaka kila mmoja aseme mmoja mmoja hapo, mko wangapi? Akasema tuko watano. Haya, kila mmoja, wewe unataka mzazi wako akupende kiasi gani? Sema 100%. Mwingine 100. Sasa kwa nini usimtumikie mzazi wako 100%? Wataka wewe na mimi na wewe tugawanye? Mzazi hawataka akupende wewe 100%, sio ulikuwa useme 20% na huyu 20%. Ehe. Wewe wataka mzazi wako akupende 100%, lakini wewe wataka umtumikie yeye 20. Sasa tumefanya kama kusimama na jukumu la birrul walidaini ni kama kusimama katika shifti za kazi. Wewe ingia sahihi, wewe ingia sahihi, wewe ingia sahihi. Wewe lipa taa, wewe lipa umeme, mimi nitalipa maji, mwingine atalipa chakula, mwingine atalipa nyumba, mwingine atalipa matibabu. Wewe lipa nyumba, wala usiulize nyumba alipwa na nani. Mama, pesa za nyumba hizi, kama alipao ni yeye mwenyewe, mama mpe, mwache na mwingine aje na ole wako. Mama, kumbe na fulani pia yualipa nyumba, mbona huniambii? Yaani wewe unahesabu na mamako, unahesabu na mzazi wako. Haya ndio hutokea sana kwa wale ambao kwamba wana wazazi na wao ni wengi, utaka huyu afanye hili. Ndugu zangu, wallahi hakuna siri ya mafanikio kama kusimama na wazazi. Yoyote unayemwona amefanikiwa baada ya kumcha Mwenyezi Mungu, ni siri ya mafanikio kuwasimamia wazazi wake. Na yoyote unayemwona hana mafanikio atafute katika namna ya kuwasimamia wazazi wake. Kuna taksiri fulani. Wazazi, wazazi, wazazi. Ehe, suala. Ustadhi, mi wazazi wangu hata sikuwakuta, walikufa mi nikiwa mdogo, hawakunilea, hawakuniangalia. Unajua, yoyote, chukua hii, yoyote anayewaangalia wazazi wake wakati wakiwa hai, ujue unawaangalia mwili tu, unawaangalia. Lakini yoyote anayekuwa na hamu ya kuangalia wazazi wake, ya kuwafanyia wema wazazi wake baada ya kufa, anawafanyia mwili na roho. Yaani hakuna mzazi alofariki ila ahitaji zaidi alivyokuwa hai, lakini sasa ahitaji dua yako, ahitaji umtolee sadaka, ahitaji umfanyie wema hunu na hunu kwa ajili yake yeye. Pale ulikuwa ukiulisha mwili tu, lakini sasa wallahi yule alikuwa akiona mzazi wake saa zote akimwagizia hichi akimwagizia hichi, sasa akuagizia sana dua. Imekuja katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wa sallam aliwaambia masahaba kwamba kuna wazazi wataonekana wako kwenye neema. Wajua sisi hatuelewi, walokufa wanakutana, wawe wema au wasiwe wema. Mwenyezi Mungu atujalie katika watu wema. Wale wema wakikutana wanaulizana, mbona fulani ana furaha sana? Bwana, mashallah, mwanawe leo kila akitoka asubuhi lazima, au kila kukiadhiniwa lazima aseme rabbi ighfirli wali rabbi ighfirli wali walidayya, rabbi ighfirli wali walidayya, rabbi. Kila akiswali awakumbuka wazazi wake, kila akifunga awakumbuka wazazi wake, kila akitoa sadaka awakumbuka wazazi wake. Ndio yule kila siku yaletewa vocha. Wengine wakatizie simu hazina bundle, atamani kufungua mtandao fulani, hana bundle na hana mwenye kumsambazia, toto halina nafasi, lakini yule anapokea tu mabando mabando, ana buruzi tu, mara umeingia mtandao huu, mara analetewa thawabu. Anambia hizi zatoka wapi? Ambia istighfar, ni istighfari za mtoto wako, anakuombea msamaha. Sasa wale ambao kwamba sasa hivi wazazi wao wamefariki, wajue wao ndo wana jukumu, ila katika uzuri wa Uislamu umejalia wewe kumwombea mzazi wako baada ya kufa, faida ni kubwa zaidi kwako wewe kuliko yeye. Sijui umenifahamu hapa. Mtoto yoyote anayewaombea wazazi wake, Hata wale wazazi hakumfanyia jema lolote, yeye ana benefit, yeye anafaidika zaidi yule mtoto kushinda wale wazazi. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mtume swalla sallam asema mtu akifa hukatika mali yake ila kwa mambo mangapi? Hii hadithi hii kila mmoja aijua. Kitu cha kwanza akasema sadaqatun, yani sadaka ya kuendelea. Sadaka ni yani sadaka njema, kwa sababu kuna sadaka si njema. Umekufa umeacha maji nyimbo, umekufa umeacha masengenyo, umekufa umeacha maji picha uchi uchi kwenye TikTok, kwenye manini, kwenye nini. Hii umejiachia sadaka mbaya, sadaqatun jaria. Ya pili, elimu ambayo kwamba itawanufaisha, elimu yenye manufaa, yani itamnufaisha mja kumweka karibu na Mola wake. Ya tatu, mtoto. Lakini mtoto gani? Mtoto mwema. Mtoto mwema kazi yake anafanya nini? Anaswali, anatoa madarasa, kazi yake ni kuwaombea nani? Ukitaka kujua mtoto mwema, wewe ni mtoto mwema au si mwema, usijiangalie unaswali tu, angalia percentage yako katika kuwaombea wazazi wako waliofariki. Hii ni dalili 100% kwamba anayewakumbuka wazazi wake huyo ni mwema. Anayekumbuka wazazi wake huyo ni mtoto, na asiyekumbuka wazazi wake, somesha madarasa kila mahali, toa khutba kila misikiti, jenga kila madrasa, jenga kila nyumba za mayatima. Kiwa huwasomeshi watoto wako bado, kiwa huwaombei wazazi wako. Mtume amesema au waladin salih, mtoto mwema kazi yake yad'u la, ni kuwaombea wazazi. Kwa hiyo ndugu zangu, walokuwa hai wazazi wao wawashike kwa vizuri, jaribu msiwaudhi. Na wale walioondokewa na wazazi wajua wamepata nafasi ya kujitengenezea wao wema na kuwafurahisha wazazi wao. Mwenyezi Mungu awarahamu wazazi wetu waliotangulia, na wale wazazi wetu waliokuwa hai, Mwenyezi Mungu awape siha na afya na ibada nyingi, na tupate radhi zao. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kama kuna suala kabla kuadhiniwa, tuwaomba.